Katika kutukuza Mwenyezi Mungu kutajwa, bainama Malik ibn Dinar radhiyallahu anhu, wakati Malik ibn Dinar yamshi fi ihda turqati al-Basra, alipokuwa anatembea katika moja ya njia za mji wa Basra kule Iraki, dhata lailatin, usiku mmoja, idh sami'a rajulan, tahamaki ghafla njiani, akamsikia mtu. Mtu huyu alikuwa bila shaka makhmuran, ameshalewa pombe, mustalqiyan ala dhahrihi, katupa macho kamwona amelala chali juu ya mgongo wake, matone ya mvinyo tasilu min a'la shafataihi, yanatiririka kutoka juu ya mdomo wake. Wa huwa yakulu, lakini mlevi ndani ya ulevi wake akawa anasema bi'ala sautihi, kwa sauti yake ya nguvu, Allah Allah ya Allah ya Allah. Amelewa chakari, lakini kalala chali, hakijulikani kitu gani kimemsibu, na sasa anaona nini kwenye akili yake. Yumo tu Allah Allah, lakini mlevi. Kusogea karibu, harufu ya pombe inanuka kinywani, lakini yule mlevi yumo Allah ya Allah ya Allah. Faqala al-Imamu Malik, akajisemea moyoni mwake Imam Malik ibn Dinarin, la aghsilanna hadha al-fama al-makhmur, mimi wallahi nitakikosha kinywa hichi kilichojaa pombe. Huyu analolifanya kumtaja Mungu ni kitu ambacho dhikri kubwa anafanya, lakini kalewa pombe, jina la Mwenyezi Mungu linapita kwenye kinywa kama hichi kichafu. Mimi nitakikosha kinywa hichi ikraman lismillahi taala, kwa kutukuza jina la Mwenyezi Mungu tukufu, lisitoke pahala kama hapa, angalau lipitie pahala ambapo safi kidogo. Akenda akachukua maji nyumbani, akakosha midomo miwili ya yule mlevi bilmai, kwa maji. Wa dhahaba Malik ibn Dinarin, baada ya kufanya vile akaondoka Malik ibn Dinarin liyanama, kwenda nyumbani kulala usiku ule kitandani kwake. Sasa fasamia hatifan, kwa sababu ya kutukuza jina la Mwenyezi Mungu lisitoke kwenye kinywa kichafu cha mlevi, sababu hiyo tu na taabu alioichukua ya kukikosha kinywa kile, ili nia yake madhumuni yake kwamba Mwenyezi Mungu atajwe na mdomo uliokuwa safi angalau. Akamsikia mwenye kunong'ona kwenye shikio lake usiku, fil manami, naye yuko singizini, yakulu lahu, mwenye kunong'ona anazungumza naye chini ya shikio, anamwambia ya Malik, ewe Malik, taharta famahu, umesafisha kinywa chake mlevi yule, min ajilina, kwa ajili yetu sisi tutajwe kwenye mdomo ulio safi. Malik, taharta famahu min ajilina, umesafisha kinywa chake mlevi yule kwa ajili yetu sisi, na sisi tunakwambia fataharna qalbahu min ajlika, tumeshausafisha moyo wake kwa ajili yako wewe. Utajionea mambo usiku huu ukicha leo. Moyo wa mlevi yule tumeusafisha sisi, tumeondolea uchafu wote uliomo mlevi, uliomo moyoni. Sasa ukiamka asubuhi utajionea mambo. Ikaja adhana ya alfajiri kama kawaida. Wa dhahaba Malik liyusalli alfajra, akaenda Malik ibn Dinar kusali alfajiri msikitini, fi masjid al-Basra, katika msikiti ulioko mji wa Basra. Fawajada rajulan, akamkuta yule bwana fi ihda siwara almasjid, amesimama katika moja ya nguzo za msikitini hizi. Kaingia mapema msikitini, kasimama mtu huyo, yabki, analia, na katika kilio chake anasema maneno haya yafuatayo: Ilahi, Mola wangu, ha ana dha waqifun, mimi hivi sasa nimesimama bijanibika, upande wako Mwenyezi Mungu, lialudhu birihabika, ili nipate kujitia kwenye himaya ya kinga ya dhati yako Mwenyezi Mungu, nipe hifadhi yako. Fala tatrudni, Mola wangu ninakuomba usinifukuze kwa yote nilokuwa nayo katika ujinga. Hebu niambie Mola wangu, nijulishe japo kwa ishara, Akabilta taubati, umeikubali toba yangu Mwenyezi Mungu. Fauhannia nafsi, nipate kuipa tahania nafsi yangu, nipate kuipa hongera nafsi yangu, nipate kuipa mkono wa furaha nafsi yangu. Am raddadtaha, au umerejesha toba yangu alaya, juu yangu mwenyewe. Fauazia nafsi, nipate kujipa taazia nafsi yangu, kama mtu aliondokewa na baba yake mzazi, nijipe taazia, mkono wa msiba, kwamba nimekwisha toba mimi kwa Mwenyezi Mungu sina tena, nijulishe japo kwa ishara, japo usingizini, kwamba umenipokea au ndishanifukuza. Qaruba minhu Malik, aliposikia maneno hayo makubwa mno, mtu anasema huku analia kwa kwiko msikitini alfajiri kiza, akamsogelea Malik bin Nari waqala lahu, na akamuuliza huyo mtu, man anta yarhamuka Allahu, mwenzangu wewe ni nani Mungu akurehemu? Saa hizi unaleta maneno kama hayo katika nyumba ya Mwenyezi Mungu hii, nani wewe mwenzangu, yarhamuka Allah? Kaifa haluka, na nini hali yako, umeshikwa na nini kwani mpaka leo ukawa unafanya hivyo? Faradda ar-rajulu alayhi qailan, yule bwana akamrejeshea Malik ibn Dinar kwa kumwambia, inna alladhi hadani, hakika yule ambaye kaniongoa mimi, qad akhbaraka bihali, ameshakupa habari ya hali yangu mimi Malik, mambo yangu umeyajua wewe, wewe ushaambiwa wewe mambo yangu, siri yangu wewe Mwenyezi Mungu ameshakujulisha wewe, mimi na hakika usingizini nikwambia mambo. Kwa hivyo inna alladhi hadani, yule ambaye kaniongoa mimi leo kuingia nyumba hii, sijapatapo kuitambua nyumba hii mimi, siku zote mimi naanguka ulevini tu huko, lakini leo umenikuta hapa. Basi inna alladhi hadani, yule ambaye kaniongoa mimi, qad akhbaraka bihali, huyu amekwisha kujulisha hali yangu mimi. Anta, wewe Malik, alladhi ghasalta li, ndiye ulionikoshea mimi, shafataiya, midomo yangu miwili, min ajli lafdhi aljalala, kwa ajili ya tamko la Mwenyezi Mungu tukufu la Allah lipite kwenye kinywa safi. Basi Mwenyezi Mungu amekujulisha na hakika hali yangu mimi ikoje sasa. Qulubun, hizo ni nyoyo za viumbe, ittasalat, ziliungana na Mola wake, faarafat, zikamtambua Mola wake, fasaffat, na zikasafika, fanaqiyat, na zikatakasika, fahadhabat, na zikaleleka vizuri nyoyo hizo kwa ulezo wa Mwenyezi Mungu, fakhashiyat, zikamuogopa Mola wake, fawasalat, kwa hivyo zikaungana naye Mwenyezi Mungu, fastanarat, na zikaingia nuru, falamma stanarat binuri llahi, na zilipopata mwangaza wa nuru ya Mwenyezi Mungu, nadaha Allahu, nyoyo hizo Mwenyezi Mungu alizilingania akaziita, akasema kul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim, Muhammad sema kuwaita waja wangu, waambie enyi waja wangu, alladhina ambao asrafu ala anfusihim, wamekizidi kila kitu katika kufanya fujo ya maasi juu ya nafsi zao, waambie la taqnatu, wasikate tamaa min rahmatillahi, katika kupata rehema Mwenyezi Mungu ya msamaha. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, waambie Mwenyezi Mungu anasamehe dhambi zote. Innahu huwal ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe tena mwenye huruma.
AzainTV. Please subscribe to AzainTV.